Maana baya bwela.
Baya bwela wo.
Tuambie namna ambavyo mmepata ushindi huu, lakini pia kwenu ni faraja kiasi gani kumfunga Azam FC?
Kusema ukweli, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata ushindi huu. Haikuwa nyepesi hata kidogo. Tulifahamu ya kwamba mechi ingekuwa ngumu kwa sababu tunacheza na mkubwa mwenzetu na tunacheza na timu ngumu, timu bora, timu nzuri kweli kweli, timu ya Azam FC. Lakini tulitambua tu ya kwamba mechi hii iwe iwavyo, Simba Sports Club tutakwenda kupata ushindi kutokana na ubora wa kikosi chetu, maandalizi ambayo tuliyafanya, ubora ambao tuko nao kama Simba Sports Club, tuliamini ya kwamba tungepata matokeo mazuri. Tunawapongeza wachezaji wetu kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Haikuwa rahisi, lakini wameweza. Tunawapongeza benchi la ufundi kwa maandalizi mazuri ya kimbinu na hatimaye tumepata ushindi. Sisi kwetu kama Simba, huu ni ushindi ambao umetokana na umoja na mshikamano kuanzia kwa mashabiki, wanachama, viongozi, wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Ni ushindi muhimu mno, ni ushindi wenye thamani kubwa sana kwa sababu tunaendeleza ubora tuliokuwa nao. Hii ni mechi yetu ya tatu ya ligi kuu ya NBC na tumeshinda michezo yote mitatu. Ni ishara ya kwamba msimu huu tuna kikosi bora kweli kweli, tuna timu nzuri kweli kweli, na ndio maana umeona tumepata ushindi katika mchezo wa leo. Lakini haishii tu kuwa ushindi, tunapata tuzo ya tatu ya mchezaji bora kwenye kila mechi. Mechi ya kwanza Shemalon, mechi ya pili Ahua, na mechi ya tatu Spider Musa Kamara anachukua tuzo. Hii maana yake ni kwamba tuna wachezaji bora ambao kila mechi wanadhihirisha ubora wake, na Azam kayakanyaga hii leo. Tumemfanya vibaya mno. Tulimwambia tu Simba Sports Club ni kama kifo, muda wake ukifika, nowhere to hide, hakuna sehemu ya kujificha muda wa kifo. Israeli ya kimbiliki Ame Unatuvaliwa huu ni misuli, tutakufanya vibaya mchana kwa.
Na misuli akavaa.
Kwa hiyo amekimbia Dar es Salaam, amekuja kufia Zanzibar, na sisi kama Simba Sports Club nasema ubaya ubwela unaendelea.
Unaendelea. Semaji, kwa aina ya mchezo ambayo umeionyesha leo, ni dhahiri kwamba Simba tayari imeshapata ule muunganiko au bado mnatengeneza timu?
Muunganiko bado. Hawa wanaofungwa sasa hivi wanafungwa tu na Simba Sports Club jina, bado muunganiko wetu haujakaa sawa sawa. Wachezaji bado wengi ndio wanaendelea kujiweka vizuri na kuonesha ubora wake. Kwa mfano mtu kama Ateba, Ateba bado hajaonesha hata robo ya kiwango chake. Yeah, bado Ateba, yani Ateba, yani kwa mfano kama unakwenda Morogoro, ndio kwanza upo Kimara, ndio Ateba, ndio kwanza Bado bado magorofa anayaona, bado hajaanza hata kuona pori pori la kuelekea Chalinze.
Yani bado.
Kwa hiyo huyo ndio, yani bado kabisa. Na leo Ateba hapo sasa ndo naanza kuchangamka sasa. Na leo Ateba kawafanya vibaya sana ndugu zangu, sijui kama mmeona, amechukua ile mali akaondoka nayo, wakaja wale mabeki wa Colombia akawafinya wa yakapitiliza huu, alafu akapiga engo moja ya hatari sana. Yule Ateba atawaua watu nyonga. Yule Ateba atawafanya watu waishi maisha magumu hapo baadaye baada ya kustaafu mpira, kwa sababu anavyowakamua sio kawaida. Kawakamua ndani ya 18, mabeki watatu walikuja kichwa kichwa, wakajua wanampata sijui nani, basi kawazima ndani wap, alafu akapiga. Na hiyo inakuonyesha ni utulivu aliyokuwa nao Ateba. Angekuwa ni mshambuliaji mwingine wa mashaka, yani pale angebutua sijui umeelewa, yani mshambuliaji mwenye wasiwasi na maisha. Lakini Ateba ana mali, ana mabeki watatu wamemfuata, akawazima wote, akawapindua, akaangalia kipa amekaa sehemu gani, akapiga mkwaju wa moto, goli moja la maana kweli kweli wamechezea Azam FC. Ateba yule kadri, na ndio maana unaona huwa hamalizi mechi. Ehe, lazima mwalimu amtoe kwa sababu bado Ateba hajakuwa kwenye ubora wake. Akishakuwa kwenye ubora wake itakuwa ni mabao matatu, manne, mawili kila mechi.
Na mmeharibu clean sheet ya Azam mjue semaji.
Wana clean sheet.
Walikuwa na clean sheet pale kwa golikipa, kwa upande wa magolikipa.
Mmeiharibu ujue.
Tumegonga mbili leo. Wakati tunaharibu.